Wito wangu, uchaguzi huu ni haki ya kila Mtanzania. Twende tukachaguane kwa haki. Tumchague yule tunayedhani anaweza kutuletea maendeleo. Wapimwe watu kwa matendo yao. Wale waliokuja kwenu kuomba kura wasikilizeni. Watakuja kwenye mikutano mbalimbali kwa vyama tofauti tofauti kikiwemo chama changu. Naomba mfanye kazi moja ya kuwapa masikio yenu kuwasikiliza, lakini mbakishe uwezo wenu wa kuchambua yale wanayoyasema. Mtawapima si kwa kingine, bali kwa matendo yao na namna wanavyowaahidi. Kamwe uchaguzi huu usitumike kuwagawanya Wanangara, mkabaguana, mkaangaliana kwa dini zenu ama kwa makabila yenu ama kwa namna mlivyo. Mbaki Wanangara wenye nia ya kuleta maendeleo kwenye wilaya yenu ya Ngara.
Ombi la pili kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu sana, ni ombi la kuomba gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali teule ya Murugwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya Murugwanza historia yake inarudi nyuma mpaka miaka 1930 ambapo wamishonari kutoka CMS Australia walianzisha kama kituo cha kina mama kujifungulia. Kuanzia mwaka 1963 kulifanyika makubaliano kati ya kanisa na serikali na kuifanya hospitali hii kuhudumu katika hadhi ya wilaya kama CDH, kama DDH, ambapo kwa sasa na kwa hadhi ile ile hospitali hii ya Murugwanza inahudumu kama hospitali ya halmashauri, hospitali teule ya halmashauri ya wilaya ya Ngara au CDH. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuendelea kutoa huduma zake, bado hospitali hii inakabiliwa na hiyo changamoto. Zipo changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa gari imara ya wagonjwa, yani ambulance. Kwa kupitia hotuba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba serikali itusaidie kupata gari la huduma za wagonjwa ili kurahisisha huduma za dharura ambazo hujitokeza mara kwa mara.
Nimeomba gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali hii teule ya Murugwanza. Kama mlivyojulishwa kuwa hospitali hii ni muhimu sana kwa wakazi wa eneo hili, ambapo kwa sasa hospitali hii inafanya kazi kama referral point kwa vituo mbalimbali vinavyotoa huduma hapa wilayani. Mnatambua kuwa serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kuimarisha huduma ya afya nchini. Zahanati na vituo vya afya vimejengwa kila kona ya wilaya ya Ngara. Hakuna mahali pengine wanaweza kwenda kama rufaa zaidi ya hospitali ya Murugwanza. Na kazi ya kuwachukua wagonjwa kuwaleta hapa imekuwa ngumu kwa sababu tu hakuna gari la maana. Nimezungumza hapa hapa na waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Baba Askofu, nataka nikujulishe kuwa ambulance tutaileta, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hospitali.
Lakini pia kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kutushika mkono kwa kusaidia watoto yatima na wale walio kwenye mahitaji maalum. Wamekuwa wakihudumiwa na kanisa na huduma hizi zinatolewa bila kujali imani ya mtoto mwenye mahitaji. Tunawashukuru sana. Mmekuwa mchango mkubwa hata kusaidia kupunguza mauaji katika mkoa wetu. Sasa wachungaji wanaweza wasiwe wengi sana, lakini tunaweza kuongeza namba ya wainjilisti.